Unafahamu kwamba watu wako wa karibu, yani ndugu na jamaa, wana muhimu kubwa sana katika utatuzi wa matatizo yanayokusibu. Ngoja nikupe kisa kimoja ambacho nimekiona leo katika post ya status ya WhatsApp ya rafiki yangu Kenny, waziri wa raha. Jamaa alimpigia simu rafiki yake na kumwambia kuwa, rafiki yangu, nina shida ya pesa, mama yangu ni mgonjwa sana na sina pesa ya matibabu. Rafiki yake alimjibu na kumwambia kuwa hakuna shida rafiki yangu, nipigie simu usiku baada ya kutoka kwenye mihangaiko. Lakini jamaa alipompigia simu usiku, rafiki yake hakupokea wala hakupatikana kabisa. Alijaribu tena kufanyia hivyo zaidi ya mara tatu, na baadaye aliamua kutafuta njia mbadala ya kutafuta pesa kwa rafiki mwingine, lakini hakubahatika kupata. Jamaa baada ya kukosa pesa kwa rafiki yake wa kwanza ambaye alimwahidi atampa pesa jioni, lakini alivyompigia jioni hakupokea simu, I mean hakupatikana. Alirudi nyumbani akiwa amefadhaika na kuudhika sana kwa kile ambacho rafiki yake alikuwa amemfanyia. Lakini cha ajabu na cha kushangaza zaidi ni kwamba baada ya kufika nyumbani na kuingia katika chumba chake, jamaa alikuta boksi lenye dawa likiwa juu ya kitanda chake. Dawa zenyewe ni zile ambazo mama yake alikuwa akihitaji katika matibabu yake. Jamaa alikaa chini akabaki akiwa ametekewa, asijue kwamba ni nani hasa ambaye alikuwa ameweka zile dawa pale katika kitanda chake, ni nani ambaye alifanya mambo yale wakati yeye hayupo, na ni jinsi gani ambavyo aliweza kujua kwamba zile dawa zinahitajika wakati ile karatasi ya madawa alikuwa nayo mdogo wake. Baada ya muda mrefu wa maswali mengi yasiyokuwa na majibu kwamba ni nani aliyetenda jambo lile, ni nani aliyeleta zile dawa pasi na yeye kujua, aliamua kumuita mdogo wake na kumuuliza kuwa ni nani ambaye alileta boksi lile pale nyumbani na kuliweka katika chumba chake wakati yeye alipokuwa nje akitafuta dawa kwa ajili ya matibabu ya mama. Ili kuweza kufahamu mwendelezo wa kile ambacho kilifuatia baada ya muda mrefu wa maswali yasiyokuwa na majibu kuhusu nini ambacho kilifanyika mpaka hadi zile dawa zikawa pale katika kile kitanda cha jamaa, endelea kusubscribe na kuwa karibu na chaneli yetu. Tutarudi kwa episode ya pili. Mimi ni Kp Ikumbo na hii ni makala tukufu.